Aende nyumbani roho safi. Hatuna haja ya yeye sisi kusumbuana na yeye hii Kenya. Hii Kenya ya watu wote. Huu mtu aende akiendanga, na mwenye tabia kama hizi pia naye akipatikana pia naye aende.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Majina ni Evans. Kwa majina ni Evans, na nitazungumzia kidogo tu kwa swala ambalo limekuwa likiendelea na jana tumeona hatima yake. Ilikuwa haki Gachagua kwenda nyumbani, na hivyo nasema kila siku. Wakati Gachagua alienda kinyume na matamshi ya rais wakati wa Gen Z, baada ya rais kuelekeza kama amri jeshi mkuu kuelekeza taifa liende vipi, Gachagua akajiinuka mahali pengine naye kutoa contradicting statements. Hapo ndio mimi nilianza kusema ingelikuwa bunge la kisasa angelikuwa alienda nyumbani kitambo. Hasa mimi ile kitu imeshangaza, haya ni masuala ambayo yameonekana obvious wazi mchana. Swala kuwa anahutubia umati wa watu Nairobi kwa lugha ya mama yake, sio mama ya wale watu wote wa Nairobi. Tumeona wote. Swala la kutetea sehemu moja tumeona hadharani mchana, lakini bado hata mtu ako Senate anasimama kusema kwamba haoni kosa. Utaona kosa lini? Wewe mwenyewe pia tunakutia shaka kuna dosari mahali, sababu ni mambo ambayo alikuwa open, alitenda, tuliona. Sasa wewe pia ukiwa pale sasa unawakilisha watu unasema hauoni kosa, unachukua swala Yesu aliulizwa kwamba hii shilingi sura ya Kaisari huku nayo sasa ni ya nani? Akasema vile vya Kaisari mpe Kaisari. Sasa huyu mtu kitumbua chake kilikuwa kishaingia mchanga, ana makosa yake. Kwa hivyo sijui ulikuwa unatetea nini. Kwa hivyo mimi kitu nilikuwa nataka tu tujifunze swala moja kwamba ukweli kila siku unadhihirika, na mahali kuna ukweli uongo hufanya nini? Hujitenga. Kwa sababu kama kweli sioni vile mtu atakuwa mzima siku zote akifanya mambo yako upande wake, inafika wakati wa kufanyia wengine haki anaepa. Alikuwa ndume, alikuwa simba, angebaki pale mpaka dakika ya mwisho ajibu. Unaona? Sasa pia tunajua lawyers wamefanya ile filifinyange zao walete mambo ya mahakama. Mchakato wa jana na Senate ni sawa na mahakama. Kwa hivyo sioni kama kuna njia nyingine, pia ni mkubali tu defeat, na ukweli ni kwamba Gachagua alikuwa na makosa na alifaa aende. Tu approach njia nyingine ambayo itafanya nini? Italeta uwiano na rais atafute mtu mwingine ambaye wanaweza fanya kazi na kwetu tuone kazi yao. Nimemaliza mimi.
Kuanzia 2022 sijawahi kuwa na naibu wa rais. Maana baada ya rais na naibu wake kuapishwa, walituambia tutulie, tusifanye maandamano, maana wao ni rais na naibu wa rais wa Kenya nzima, na tukaamini maneno yao. Kuanzia 2022 baada ya kuapishwa mpaka sasa hii sijawahi sikia naibu wa rais huyo akiaddress Pwani, sijawahi kusikia akiaddress Nyanza, sijawahi kusikia akiaddress Western, sijawahi kusikia akiaddress Eastern, North Eastern, Kenya nzima kwa ujumla. Sijui ni vipi tutachagua mtu atudanganye yeye ni rais ama naibu wa rais, alafu akishaingia pale inakuwa ni mlima kuanzia mwanzo, miaka 2 imeisha. Huwezi tudanganya kwamba utaadress mlima miaka 2 alafu miaka 3 iliyobakia ndo ya hizi sehemu zingine zote. Mimi hata jana nilikuwa hapa, ni vile sikupata nafasi ya kuaddress maana nilikuwa na haraka. Ningemuita former president na, former vice president hiyo jana, maana ni mtu nilikuwa simtambui, alikuwa hata angebakia ninajua sina naibu wa rais. Adhali ametimuliwa ili iwe funzo kwa yote atakayetuongoza sisi, tutakayemchagua ama atakayechaguliwa. Ukiwa naibu wa rais, ukiwa rais, ukiwa waziri, unafaa kuwajibikia Wakenya wote. Kama huwezi kuwajibikia Wakenya wote, wewe ni mkabila kiasi hicho, tafuta women rep, tafuta ubunge, tafuta ugavana. Na ugavana huo tafuta mashambani, sehemu ambayo hakuna mchanganyiko wa watu. Maana unapokuwa Nairobi, wewe still ni kama waziri, kwa sababu pale kuna makabila yote ya Kenya hii, makabila yote 47. Ukiwa Mombasa the same way. Hizi tabia za ukabila huu hakuna vile tutafurahikia kuwa na viongozi kama hao. Na unaweza sema wafurahisha watu wa mlima, lakini wafurahisha wawachongea, wawachonganisha na wenzao, maana wako Nairobi. Ukiongea Kikikuyu Nairobi tayari umemfanya asionekane mzuri na ule jirani yake ambaye yuko Mombasa, ambaye yuko Lamu, ataonekana vipi?
Wataonekana hao ndo tunaombana chumvi huku kwa huku. Tabia kama hizi zinaleta shida huku kwenye ground, na utakuwa hujui, unaona kama wawapendelea watu wako, lakini wale wenye hekima watajua wewe unafanya vibaya. Ni makosa kuwa na viongozi kama hawa. Siongei kwa ajili ya kwamba ametimuliwa. Mimi nilikuwa nishaanza kuongea kuanzia kitambo, hatuna naibu wa rais.
Mtu aende nyumbani roho safi. Hatuna haja ya yeye sisi kusumbuana na yeye hii Kenya. Hii Kenya ya watu wote. Huyu mtu aende akiendanga, na mwenye tabia kama hizi pia naye akipatikana pia naye aende.
Yangu kwa majina naitwa Steve. Mimi deputy president alikuwa deputy president wa Mlima, hakuwa deputy president wa Kenya. Na mimi kitu nilikuja kujua hatuna deputy president ile wakati former president Uhuru Muigai Kenyatta ashatoka mamlakani, ameanza kushambulia president yenye imetoka mamlakani. Nikasema huku hakuna deputy president. Hizi mambo zote, mtego zote alikuwa amewekea deputy president, former president, ile prime minister. Sisi sasa ndio sahihi amemtegukia yeye. Wacha jipambana, ajikarangia, amejikarangia na mafuta yake. Hiyo ndio maoni yangu mimi.
Habarini wabunge. Yangu ningependa kusema ya kwamba ya kwanza nataka nimtakie nafuu ya haraka the former Deputy President of the Republic of Kenya, Bwana Rigathi Gachagua, ambaye alitolewa jana usiku, na ningependa kusema hivi ya kwamba yeye mwenyewe alichichongea, yeye mwenyewe alichongea pale mapema ambapo alianza kuongelelea story na shareholders, kwa sababu nakumbuka seneta mmoja, seneta the points ilikuwa 11 points, lakini seneta mmoja wa Narok, Seneta Ledama Olekina, alisema kitu moja: "Siwezi kukutoa kwa hii vitu yote, lakini vitu mbili peke yake naenda kuvote wewe no, mbili peke yake, hiyo ingine naachana ya shareholders juu ya gani." So Seneta Ledama Olekina, so kama ulikuwa unaangalia pale kwa senators penye ilivotiwa, walikuwa wana vote 11 times, kama walikuwa wanafuata mpaka saa 7, 11 times, na out of 11 times ya kwanza ndio ilimuondoa, ndio walivote 53, wakasema tayari Gachagua is impeached. So mimi nasema senators walifanya jambo la haki sana. Senators walifanya jambo la haki under the 2010 constitution, ambapo walikuwa wana vote electronically, walikuwa wana vote based on the issues, si kama parliament, based on the issues ambayo huyu naibu wa rais alicommit. So ile mambo ya naibu wa rais jana, naibu wa rais alikuwa anataka alete kitu ingine inaitwa constitutional crisis jana. Kama alikuwa mgonjwa kweli, tunamtakia kila la heri na nafuu, lakini mimi naona kama ilikuwa tactics ya kujaribu kusongesha hii majadiliano isongeshwe mpaka next week, kwa sababu ilikuwa inasemekana kama Gachagua ni mgonjwa na tusipo discuss hii motion atapona lini? Na hii mchakato ilikuwa inafaa ikamilike by tarehe 24, ambayo ingepita tarehe 24 ingeleta constitutional crisis ambapo kuwa na deputy president for 5 years. So mimi nashukuru senators, nashukuru wabunge venye former deputy president of the Republic of Kenya Bwana Gachagua ameenda nyumbani. So tunamtakia aende nyumbani apone, aendeleze na maisha yake.